Najua unafahamu vizuri kuhusiana na swala la Mohamed Dewji pamoja na Simba. Kwanza, kabla ya kuwa tu mwekezaji, yeye ni kipenzi ndakindaki ama shabiki kindakindaki wa klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hili najua unaijua vizuri. Mpaka sasa Simba wana viwanja viwili, nyasi asilia na nyasi bandia. Nataka kujua gharama zake, lakini vipi kuhusiana na bilioni 20? Yote yako wazi. Karibu sana popote pale ulipo. Niko tayari kuweza kulisoma andiko la Privaldinho ambao ameliandika katika tafasiri ya kuelezea hali halisi ya matumizi ya pesa aliyotumia Mohamed Dewji mpaka hivi sasa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Najua kiu yako kubwa ni kufahamu kitu gani kinaendelea, kwa nini. Lakini pia alishawahi kufika na kumkabidhi jezi Infantino, mmoja kati pia ya malejeni kwenye hii dunia, lakini pia akisimamia soka kwenye soka la ulimwenguni kwa sasa. Mohamed Dewji anaipenda Simba na ana msaada mkubwa kuliko wale wanaolilia aweke hizo bilioni 20. Unajua ikoje? Karibu sana Tanzania. Mtu mwenye hela zake kwenye mpira anapelekeshwa nazo namna ya kuzifanyia kazi. Hii ndiyo sababu wawekezaji hawataki kabisa kusikia neno uwekezaji. Miundo mbinu mibovu ya kiutawala, oya nyingine hiyo ambayo imekuwa ni oya oya isiyokuwa na msaada mkubwa. Mohamed Dewji kila mwaka anatoa mfukoni zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya shughuli za club. Amekubali kuiendesha Simba Sports Club kwa hela zake katika kipindi cha mchakato wa kumaliza ujenzi wa mfumo mpya. Anayeumia zaidi ni Mo. Endapo mfumo haukamiliki kwa wakati, Mo ni bilionea mkubwa, hafaidiki na Simba kiuchumi moja kwa moja, anaojizoelea umaarufu ambao utasukuma bidhaa zake, lakini pia bidhaa zake zinaendelea kuuzika, lakini zile faida za moja kwa moja huzioni. Kitaalamu kwa baadhi ya watu waliosoma uchumi watanieleza. Bilioni 20 zipo kwenye akaunti maalum wala hazijaguswa. Katika bilioni 1.6 ambazo Mohamed Dewji anatoa wala haihusiani na uwekezaji wa bilioni 20. Kwa kawaida Simba wakishinda ubingwa, fedha za ubingwa hugaiwa wachezaji. Mohamed Dewji aliamua kujitolea zawadi ya ubingwa milioni 2.5 kwa kila mchezaji kupitia Boxer Tanzania kama zawadi, sawa na shilingi milioni 100. Zawadi ilikuwa ni milioni 80, hawakupewa. Ukiacha familia yake, kinachofuata kwa kukipenda na Mo Dewji ni Simba. Mo anaumizwa sana na namna Simba inashindwa kupasua anga na kufikia katika malengo yake ambayo mara nyingi amekuwa akielengea. Nakumbuka sakata moja ambalo liliwatikisa sana hata baadhi ya mashabiki, lakini pia vindakindaki wa Simba, ambalo aliandika andiko moja kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini baadaye pia kulikanusha na kuliombea pia msamaha mara baada ya inadaiwa viongozi kadhaa ambao ni wakubwa katika serikali, lakini pia wakiwa ni mashabiki ama sehemu ya mashabiki wa klabu ya Simba. Mohamed Dewji anaumizwa na Simba kama anavyoumia na Multi Group ikipata hasara. Mpaka mchakato unapokamilika, Mo atatumia hata zaidi ya bilioni 30. Je, Simba itamrudishia Mo hicho kiasi cha pesa? Itakuwa ni lini? Kiufupi, Mo sio tu mmiliki ila ni shabiki lialia. Mo hawazi sana mabilioni anayomwaga Simba, anawaza Simba itakwendaje mbele. Hivi unadhani Mohamed Dewji amenunua umaarufu kwa bilioni 20? Alikuwa na uwezo wa kwenda kwenye radio na TV watangaze bidhaa zake, au angeanzisha TV na radio ajibrand kama Azam, ila ameingia kwenye mpira na awe na win to win, asukume bidhaa na Simba pia aingie kwenye vitabu vya historia ya Simba kama mwana mapinduzi. Tunaruhusiwa kukosoa, lakini tusikosoe kiasi cha kujenga chuki, lakini pia kuonesha jambo linalofanyika ni la kipuuzi kiasi gani. Hii si sawa, kwani wote tunatamani kuona soka hata la vilabu basi linafika mbali kama timu yetu ya taifa imetushinda na hata baadhi ya watu wameshindwa kuwekeza nguvu huko ili tuweze kufika katika hatua moja. Hii imekuwa ni hatua kubwa ya baadhi ya watu na hata wale wanaojidai Kuwa wachambuzi wa soka wengi wao wamekuwa wakieleza mambo ambayo mara nyingi yamekuwa yakikera hata kwenye masikio ya mtu mpumbavu asiyeelewa kuhusiana na hali ya soka hili linavyoendelea. Tunatamani kufikia zaidi ya timu zingine zikiwemo Al Ahly, ziko TPD Mazembe, uwekezaji mkubwa, mchezaji ananunuliwa bilioni 11, bilioni 10, lakini kwetu tunang'ang'ania bado kwenye milioni 100. Huyo ndo hatari kuliko mwingine yoyote. Lakini wako baadhi ya wachezaji kwa wenzetu wanalipwa mabilioni ya fedha, ikiwa ni katika sehemu pia ya Afrika, licha ya kwamba kwa Afrika Mashariki ni kweli kwamba kwa Tanzania sasa tunaongoza na tuko vizuri kweli kweli, lakini bado hatujatikisa kuweza kuifikia Afrika na kuweza kuonesha tulipo kwa sasa. Lakini hata kama Simba ingekuwa na hizo bilioni 20 pale BOT, faida ni 8% au 10, ambako ni kama bilioni 1.5 kiasi anachowapa Mo sasa hivi, na kinaonekana moja kwa moja. Hakuna mchezaji ambaye alishawahi kupata nafasi ya kuzungumza mbele ya kamera, mbele ya radio, kwenye maiki yeyote akaeleza kuhusiana na adha zinazomkumba wakati akiwa chini ya Mohamed Dewji. Lakini tuangalie kwa umakini hizi bilioni 20 wanazodai aweke kwenye akaunti. Je, watakuwa wanakwenda kupiga nazo picha au kwenda kupiga picha benki, na nani atawaruhusu? Ni nani huyu atakayekuwa na mamlaka ya kwenda kukuonesha ndiyo tunacho kiasi hichi cha fedha, au wanataka check ipostiwe kwenye mtandao, au wanachotaka ni bango la fedha, makabidhiano kama wafanyavyo baadhi ya wanasiasa pale wanapokwenda kukabidhi vifaa katika hospitali, sehemu ambazo ni za huruma, kuonesha maslahi, lakini pia kuendelea kuokoa maisha ya watu, lakini mara nyingi wamekuwa wakientertain. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinanifikirisha zaidi. Je, soka letu hili litatufikisha pale tunakotamani kufika? Uwanja wa Bunge Phase 1 ni shilingi bilioni 1.5, bado Phase 2 ambao ni milioni 500. Hizo hazipo kwenye mkataba na wala hakuna aliyemwambia Mo fanya. Yeye binafsi kwa roho yake akaona kwa Simba hii ninayoipenda mimi, acha niyafanye haya. Lakini wana haya ambao wasiokuwa na haya binafsi na wenyewe pia wameamua kuyaamsha ya kwao, huku wakidai bilioni 20, na kila mtu amekuwa akiamsha kinywa chake kulitamka na kuitamka bilioni 20, utafikiri shilingi 200 ya kwenda kununua chokoleti kwa Mchagaa ama kwa Mangi. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaendelea kutoa vikwazo kwa baadhi ya watu wanaowekeza nguvu zao, fedha pamoja na akili zao kwenye kuhakikisha kwamba timu fulani inafika kwenye hatua tofauti. Tumeona SportPesa, tena hao hawana utani kabisa, wameamua kuwapa baadhi ya timu zile giants nafasi ya kuweza kufanya nao kazi. Tumeona namna ambavyo timu zinateseka, zinapata wakati mgumu kujiendesha, ni kutokana tu na uhaba wa fedha, lakini pia hawana uhakika na mdhamini wale naye, lakini hakuna hata mdhamini anayepata moyo wa kwenda kuwekeza, labda zaidi ni ya wale wanaotaka sifa au madaraka katika nafasi fulani ndio watakaofanya ili kuipata, au kwa laghai ili kuamini kwamba hawa wataipata. Young Africans nao wako kwenye mchakato. Langu ombi kama sehemu ya mwanasoka ni kutamani kuona siku moja timu zetu nazo zinaingia katika mabadiliko karibu zote, ili kuondokana na ukata hata wa kuwalipa wachezaji ni aibu. Hii pia hata kwa Afrika, ikienda kwa wenzetu pale Misri, ikienda kwa wenzetu pale Kongo, ni aibu kubwa ambayo hata kuandikika kwenye magazeti tutakuwa na sura ya aina gani? Yuko rais wa shirikisho ambaye ni Wallace Karia, amekuwa na nguvu kubwa kwenye kupambana, lakini pia tunaomba tumpe mtihani mwingine. Hili nalo ni jambo la kulisukuma, licha ya kwamba mabadiliko ni jambo linalohitajika kwa timu pamoja na wanachama kukubaliana. Mimi nadhani tulipokwama na kufeli ni kuanzia kwenye mchakato ambao unaonesha wanachama wana nguvu zaidi ya kile ambacho kinatakiwa kufanyika, kuona kwamba maamuzi mengi kwa sasa hivi kwa upande wa Young Africans yatafanywa na wale wanaowaita wananchi wenyewe, tena wakiwaita wanachama vindakindaki. Maamuzi kama ya Kilomoni yaliyotokea yakaanza kuleta doa kwenye hata masuala ya hati. Simba wakashindwa kuwa na ofisi ya kisasa kwenye jengo lao, wakaamua kwenda kupangisha pale Plaza. Kati ya vitu pia ambavyo vinaendelea kunifikirisha ni lini tutaachana na huu ulembukeni wa kutaka kuwa wamiliki wa timu wakati timu ina uhaba wa kuwalipa wachezaji Hata mshahara wa mwezi mmoja. Ni taasisi ya kiaina gani inayoshindwa kumlipa mchezaji anayetokea Rwanda, tena Afrika Mashariki hapa hapa, hata Kenya, hata wakwetu wa Tanzania tumeshindwa kabisa. Hivyo nakumbuka kuhusiana na sakata la wachezaji kama kina Paul Godfrey Boxer, kina Vincent Dante, kina Kevin Patrick Yondan, wakati wakidai maslahi yao pale Young Africans. Ni moja kati ya vitu ambavyo unatamani virejee katika klabu hizi za Simba na Yanga, lakini Young Africans na wenyewe wameanza kama kujikwamua. Hili nalo ni ombi kubwa kwa wanasoka kuona linafanikiwa. Unalipingaje ama unampingaje mtu huyu ambaye aliamua kwa kiasi kikubwa kutoa bilioni 1.5 kujenga sura ya kwanza ya uwanja unaoonekana pale Bunju, ukiwa ni uwanja wa nyasi bandia na nyasi asilia kwa ule mtazamo wa kwanza, lakini phase 2 itatoka milioni 500, nusu ya bilioni hizi nazo pia ambazo hazipo pia kwenye mkataba. Nani Tanzania ameweka udhamini wa zaidi ya milioni 400 kwenye timu? Ni nani? Nitajie nje ya udhamini wa jezi au mdhamini mkuu. Nani ambaye amefanikiwa kufanya hivyo? SportPesa kwa kumbukumbu zangu nadhani ni milioni 100, milioni 120, lakini pia haijawahi kuzidi na kufika milioni 400. Iko wazi, na hata kwa mwaka mmoja sidhani kama wanaweza kukubaliana. Kila mfanyabiashara atakayetamani kuwekeza atatamani kurejesha kiasi zaidi ya kile anachokitoa. Je, ni nani ambaye angeweza? Je, Simba inaweza kurejesha kiasi cha zaidi ya bilioni 1.5, yani mara mbili yake iwe bilioni 3 kwa Mohamed Dewji kwa mwaka, mara baada ya kutoa kiasi hicho tu moja kwa moja bila hata ya andikisho lolote ambalo lilikuwa wazi? Je, ni nani katuloga kwenye soka letu? Je, timu ya taifa ya Tanzania itajengwa kwa kiasi hichi ambacho hata kwenye timu zetu hizi za ligi tunashindwa kuipandisha thamani na kuionyesha Afrika na Afrika Mashariki kwamba sisi ni zaidi ya wao? Wako baadhi ya watu wana fedha zao, lakini hofu kubwa walionayo ni wapi pa kwenda kuiwekeza. Je, ni kwenye soka? Hapana, wala haliwezekani. Ni sawa tu na mwewe katua zake, kachukua kifaranga ameondoka, na wala hana muda wa kukagua tena ni wapi nilipomchukua na nimeacha alama kiasi gani na ni maumivu kiasi gani nimeiachia familia iliyotunza na kuweza kuwatunza vifaranga au kuku kwa muda wote huo. Yote haya pia ni moja kati ya mambo yanayotakiwa kutufikirisha kama sehemu ya wanasoka, kama familia ya soka, wachambuzi ambao mmekuwa mkikosoa baadhi ya mambo bila kufuatilia na kujua kanuni. Athari gani tulizipata kwa miaka ya iliyopita? Ni kiasi gani wachezaji waliteseka na kuona soka letu ni kama soka lisilokuwa na thamani? Hivi leo unasikia mchezaji anahitajika kutoka Kongo, kutoka Orlando Pirates Afrika Kusini na bado anatua, kutoka Zambia na bado anatua. Unadhani ni rahisi kwa timu ambayo itakuwa haina stability au uwezeshwaji pamoja na kujiamini huku na msimamo pia wa kutosha kwenye fedha? Si jambo rahisi. Endelea kufikiria pia, unaweza ukaandika maoni yako nami nitayasoma kadiri ambavyo utaona inafaa kutokana na mtazamo wa kile ulichokisikia kutoka hapa. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya wanafamilia ambao unapokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Kevin Novati, nimesoma makala ya Privaldinho ambaye ameiandika katika mrengo pia wa kuweza kuonesha kiasi gani hali halisi ya kile kinachoendelea katika mtazamo wa soka letu la sasa hivi, lakini pia mchakato wa mabadiliko wa klabu mbalimbali. Young Africans wametangaza kuweza kuanza mchakato huo, nasi tunasubiri kuweza kuona watafikia wapi. Je, mafanikio yao yataziamsha klabu nyingine zipi? Simba wamefanikiwa, Young Africans na wenyewe wanaanza kuweza kufanikiwa. Ni timu gani nyingine itaingia kwenye mabadiliko? Hongera sana Azam Football Club, wanalambalamba kutoka Chamazi. Kongole sana wanangu.